Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma ba'd. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Karibu katika kipindi chetu cha darsa ya Bulughul Maram, na leo nikukumbushe tunasoma hadithi nambari 54, na kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala tutasoma hadithi matini yake na kuisherehesha kwa kuitarjama kwa lugha ya Kiswahili na kisha kufafanua hukumu mbalimbali zinazopatikana katika hadithi hii, tukianzia kuielezea daraja ya hadithi, maana ya maneno mageni na kisha kuja fiqhi ya hadithi moja kwa moja. Moja kwa moja ni kuombe tuisome hadithi hii mimi na wewe wote kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Ali radhiyallahu anhu annahu qala law kana ad-dinu bir-ra'yi lakana asfalul khuffi awla bil mashi min a'lahu وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح على ظاهر خفيه. أخرجه أبو داود بإسناد حسن. Kutoka kwa Ali radha Allah ziwe juu yake amesema, lau ingelikuwa dini inaendeshwa kwa rai na akili za watu, ingelikuwa kupaka hufu mbili ipakwe chini, isingekuwa kupaka juu yake. Na mimi nilimuona Mtume SAW salama akipaka juu ya hofu mbili. Amefanyia takhriji hadithi ya Imam Abu Daud kwa sanadi iliyo hasan. Darajatul hadith, alhadithu sahih faqad akhrajahu Abu Daud bi isnadin hasan wa qala almuallif fi talkhis wa fil bab hadithun an Ali isnaduhu sahih. Katika mlango huu kuna hadithi ya Ali ambayo ndio hii sanadi yake ni sahihi. Mufradatul hadithi, maneno mageni tunayoyapata katika hadithi hii. Lau, kuna neno limekuja lau, harfu shartin ghaira jazim, ni herufi ya sharti lakini haifanyi kazi ya kujazimisha. Wa hiya harfu mtinaa limtinaa, ni herufi ambayo inazuia cha kuzuia. Fayantafi jawabuha liintifai shartiha, jawabu lake litakosekana kwa kukosekana sharti. Fa fil hadithi intifau mashru'iyatul mashi, itakuja maana ya hadithi kwamba hapata kuwa kupaka ala dhahiri lkhuf liintifai kaunu dinullahi bimujarradin alaqil, kwa kuwa dini ya Allah haiwi kwa akili. Ad-dinu almuradu bihi huna ash-shar'u, ingekuwa sheria ni kufuata akili zetu zinavyotaka na zinavyotamani, basi walahu maanin akhar, dini ina maana nyingine. Ar-ra'yu yutlaqu ala al-i'tiqadi wat-tadbiri wal-aqli, inaweza ikawa ni itikadi, mtu kupangilia kitu au akili. Wajamuhu ara, neno ar-ra'yi wingi wake ni ara. Wa mujarradul aqli duna ar-riwayatu wan-naqli laysa bishar'in, mtu kutoa maoni yake kwa kutumia tu akili pasina mapokezi, nukuu, hiyo haiwi ni sheria. Ma yukhadhu min alhadithi, hebu tupate sasa fiqhi ya hadithi hii ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Ujubu kaunu mashu lkhufi ala a'la lkhufi faqat, ulazima wa kupaka hofi ni upande wa juu ya hofu peke yake. Fala yujzi masha ghairahu, wala haitotosheleza kupaka sehemu nyingine sio kwa ya juu. Wala yushra'u mashu ghaira ma'ahu, ghairuhu ma'ahu, wala haifai kupaka pamoja na hofu kitu kingine.
Sawa al-asfala au al-jawanibi, mamoja ni chini au pembezoni, haifai, bali inatakikana utosheke na kupaka juu ya hofu. Anna ad-dina mabnahu ala an-naqli ani Allahi ta'ala au an rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Dini hii ya Allah, sheria hii ya Allah, msingi wake ni nukuu kutoka kwa Allah, Qur'ani au suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaysa ar-ra'yi huwa al-muhkamu fihi, wala rai na akili haina mahusiano na mwingiliano na sheria ya Allah. Falwajibu alitibau lal ibtidaa, kilicho cha wajibu ni kufuata na wala si kuanzisha cha kwetu kipya. Alladhi yatabadaru lidhihni huwa anna al-aula bilmashi huwa al-asfal al-khuf, kinachomjia mtu kwenye akili yake haraka haraka ukiambiwa kwamba upake hofu yako huwa ni chini ya kunako kanyagia, hiyo ndo akili inakupa haraka haraka, la ala, na sio juu yake. Lianna al-asfala huwa alladhi yubashiru al-ard, kwa sababu chini unakokanyagia ndo ambako kunagusana na ardhi. Warubama asabatu an-najasa, na inawezekana ukagusana na najisi. Fakana aula bil izala, ikawa kiakili sasa kuondoshwa na kupakwa ni wapi? Ni huko chini. Lakini alwajibu huwa taqdimu naqli as-sahih ala ar-ra'i, lakini kilichokuwa sahihi ni kutanguliza nukuu sahihi na wala si akili zetu. Fa inna alladhi shar'a dhalika huwa a'la bil masalih, a'lamu bil masalih, kwani yule aliyetuamrisha kupaka juu ya hofu mbili ni mjuzi zaidi kuyafahamu manufaa kuliko hata sisi. Walaisa maana hadha anna ash-shar'a la ya'bau bil aqli wala ya'tabiru, haina maana eti sheria haizingatii akili na wala haifanyii kazi. Fa inna tashrifa al-aqli fi al-Qur'ani al-Karim wa tawjihuhu mawahibihi mukhatabatihi huwa akthar wa akbar, kwani Qur'ani au nukuu sahihi imeitukuza akili, akili imetukuzwa na Qur'ani na imeielekeza na imeipa uzingativu mkubwa watu kutumia akili zao, na imeipa umuhimu mkubwa akili. Min an yastashhidu biha qala Allah ta'ala afala yaqilun, hivi hawa watu hawatumii akili zao kuzifahamu hizi dalili? Waqala inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, hakika katika hivi tulivyovieleza kuna alama na aya kwa watu wenye akili. Waqala inna sharra dawabi inda Allahi summul bukmu alladhina la yaqilun, hakika viumbe waovu na washari zaidi ni wale ambao wanajifanya vipofu hawaoni, ni wale ambao hawana akili. Fal aqlu ni'matun kubra, hapa tunakuta kwamba akili ni neema kubwa, an'ama Allahu biha ala al-insan, amemneemesha kwayo mja Allah tabaraka wa taala. Inama maanahu anna al-aqla ghaira mustaqilla bitashri'. Hapa tunakuta kwamba akili kama akili yenyewe haijitegemei kuleta sheria, bali yenyewe itatumika katika kujiongoza kuzifahamu sheria. Fahuwa yusallimu wa yaltaqa shar'u Allah ta'ala binafsi radhiya, yenyewe inasarenda na inapokea sheria ya Allah ikiwa ni yenye kuridhia. Wa yuhawilu fahma asrar Allahi fiha, na akili inajitahidi kufahamu siri za Allah katika ile dalili. Fa in adraka fadhaka min ni'mati llahi alayhi, kama ile akili itadiriki kufahamu siri za Allah, hiyo ndo neema ya Allah iliyotunikiwa hiyo akili. Wa illa salaka sabila alladhina qalu, kinyume na hivyo itapata njia ya wale waliosema amanna bihi kullu min indi rabbina, tumeamini vyote vinatoka kwa nani? Kwa Allah. Al-aqlu salimu yuwafiqu an-naqli sahih, akili si salama huwa inaafikiana na nukuu sahihi. Fashari'atu allati anzalaha Allahu ta'ala la taqsudu illa nafsul gharad, kwani sheria ambayo ameiteremsha Allah tabaraka wa taala hailengi isipokuwa ni hilo hilo lengo moja, allati khuliqa al-aqlu min ajlihi, ambalo lengo hilo imeumbiwa akili kwa ajili yake. Hinama yakunu al-aqlu saliman sahihan lam yaghlibuhu alhawa wa shahawat, pale ambapo itakapokuwa akili sahihi salama haijazidiwa na matamanio na wala haijazidiwa na matashi.
Walam yamusuhu dhaafu wal khifa, wala akili ambayo haijaguswa na kupungua wala kukua dhaifu itaendana sambamba na nukuu sahihi. Ala annahu min almalumi anna alaqla la yakunu mi'yaran ala sharia, na kwamba akili haiwi ni kipingamizi cha sheria wala kianzishi cha sheria, bali asharia hiya allati, yani akili haiwi ni kipimo cha kujua sheria, bali sheria ndio kipimo cha kujua akili. Bal asharia hiya allati takunu miqyasan linaqdi al-uqul, bali sheria ndio ambayo inakuwa ni kipimo cha kuziweza kuzilinganisha akili. Fa idha kana hunaka aqlun yaqbal ahkama ash-sharu, pakipatikana akili inakubaliana na hukumu za kisheria, ulima annahu aqlun salimun bari'un min al-allat, itajulikana kwamba hiyo akili ni akili salama ambayo imeepukika na kupotea potea. Wa idha aba qabulaha, na hiyo akili ikipingana na kukubaliana na sheria, ulima annahu maridhun wa alil, itajulikana kwamba hii akili imegonjeka au imeugua na ina kasoro. Ewa. Ujubu alkhudu wa taslimu li awamiri llahi taala. Pia tunajifunza na kupata hukumu ya sheria hapa. Tunatakikana tunalazimishwa kunyenyekea na kusarenda juu ya amri za Allah wa awamiri rasuli sallallahu alaihi wasallam, na amri za mtume wake Muhammad sala na salamu ziwe juu yake. Wa hadha huwa ghayatul ibada, na hii ndio upeo wa kunyenyekea na kuabudu. Wa huwa kamalul inqiyadi wa taslim, na ndio ukamilifu wa unyenyekevu na kusarenda. Laalla wallahu alam, huenda na Allah ndio mjuzi zaidi. Min hikmati hadha alhukmu, miongoni mwa hikma za hukumu hii, anna alghusla yutlifu alkhuf, kukosha kuna haribu khof. Faktafa bilmashi taisiran wa tashilan, itatosha kupaka kwa kupewa wepesi na usahali. Wa hifdhan limaliyati lkhufi, na hiyo pia inapelekea kuhifadhi mali hii ya khuf. Walmashu laisa ghaslan yuzilu annajasa, na kupaka sio kukosha kunakoondosha najasa. Wa yunaqi lkhufi, na kutakasa khuf. Wa madama anna almasha lan yuzila aladha alaliq, muda wa kuwa kupaka hakuondoshi yale mauchafu yaliyogandamana biasfali lkhuf, chini ya khuf. Bal in mashahu bilmai yusabibu hamluhu linajasa, kama atapaka kwa kutumia maji itasababisha sasa kubeba zaidi uchafu. Jaala almasha alahu liyuzila, imejaliwa kupaka iwe ni juu yake ili kuondosha maali bihi min ubar, yale ambayo yamefungamana miongoni mwa vumbi lililoko juu. Lianna dhahira alkhufi huwa alladhi yura, kwa sababu juu ya hofu ndio kunakoonekana. Wal afdal an yakuna almusalli fi ghayati nadhafa, na kilicho bora ni kuwa yule mwenye kuswali awe katika hali ya juu katika usafi. Wallahu aalam. Hii ndiyo baadhi ya hikma walizozitaja baadhi ya wanachuoni. Mashul khufi fi hadithi al-Mughira mujmalun wa hadha alhadith bayyana sifatuhu wa kayfiyatuhu. Mashu, kupaka hofu iliyotaja na hadithi ya Mughira ya mwanzo tuliyotaja katika kipindi kilichopita, na hadithi hiyo imekuja kwa ujumla, lakini hadithi hii iliyokuja ya Ali bin Abi Talib hapa leo hii ni hadithi ambayo imebainisha na imechanganua zaidi namna ya kupaka hofu mbili. Ndugu mtazamaji, tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea tena kuelezea kama kuna khilafu ya wanawachuoni, na kama hamna basi tutasoma hadithi nyingine biidhnillahi tabaraka wa taala.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, tunarejea tena baada ya dakika chache za mapumziko na kupita matangazo. Hebu turudi katika khilafu ya wanachuoni. Ikhtalafa alulama ala almasu ala jamii dhahiri alkhufi am la, wamekhtalifiana wanawachuoni, je, kutapakwa sehemu yote ya juu ya hofu au itapakwa tu ile juu juu tu peke yake? Arrajih, kauli rajih anna almasha yakunu ala akthar, kupaka inakuwa ni sehemu kubwa ya hofu ya juu. Lianna almasha alayhima la bihima, kupaka ni juu yake na wala sio kupaka hofu kama hofu. Wakhtalafu hal yumsahani kaludhunaini maa au tuqaddamu alyumna, je, inapakwa kama ilivyo masikio mawili kwa pamoja au unaanza wa kulia alafu kisha unafuata kushoto? Hii ni khilafu ya wanawachuoni. Arrajihu taqdimu alyumna wa dhalika lianna arrijlaini mustaqillatani. Kauli sahihi ni kupaka kuanza na mguu wa kulia kwa sababu miguu miwili imejitegemea, haijaungana na kiungo kingine, tofauti na masikio yako yote yako kichwani, ama miguu kuna mguu wa kulia na wa kushoto. Walaisata kaludhunaini tabiataini lirasi, miguu miwili haiko kama masikio yaliyofuatana na kichwa. Walianna mashahuma far'un ghaslihima, kwa sababu kupaka miguu kupaka khufu mbili ni sehemu katika kuikosha kwake. Walghuslu fihi istihbabu tayammum, na katika kukosha ni suna kuanza wa kulia kisha ukafuatizia wa kushoto. Kwa hiyo unapopaka khufaini unaanza mguu wa kulia alafu kisha unapata mguu wa kushoto. Walianna hadith Aisha sarihun fi istihbabi tiyamunihi fi tuhurihi, na hadithi ya Aisha ambayo tuliwahi kuizungumzia hapa katika kipindi chetu ilizungumzia kana Rasul sallallahu alayhi wasallam yujibuhu tayammun fi shu'unihi kulli, ilikuwa inampendeza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuanza na upande wa kulia katika mambo yake yote ikiwemo tahara, wa fi tuhurihi wa fi sha'ni kulli, katika tahara yake na katika mambo yake yote ikiwemo kupaka hofu naye ni tahara. Kwa hiyo ataanza kupaka mguu wa kulia alafu nafuata na wa kushoto. Walianna hadith wa mashul khufaini min at-tahara, na kupaka khufaini ni katika tahara. Fayusannu an yamsaha bi asabi yadayhi ala dhahiri qadamaihi, ni sunna kupaka na matumbo ya vidole vyake juu ya mguu wake, kwa maana juu ya hofu yake. Fayamsahu alyumna bilyumna, anapaka mguu wa kulia na mkono wa kulia. Thumma yamsahu alyusra bilyusra, na kisha utapaka mguu wa kushoto na mkono wa kushoto. Wayufarriju baina asabi, na utatanua vidole wakati unapaka. Wakafaihi wakaifama masaha ajza, na vyovyote atakavyopaka itakuwa imetosheleza. Waajmau ala anna almasaha alayhi marratan wahida, na wamekubaliana wanawachuoni kuwa kupaka ni mara moja. Wanahu la yusannu tikrar, wala si suna kurudia zaidi ya mara moja, kwa sababu kupaka huwa hakuna zaidi ya mara moja. Kama unapaka kichwa utapaka mara moja, unapaka khofaini utapaka mara moja, unapaka mikono wakati unatayamum utapaka mara moja moja. Ndugu mtazamaji, haya yalikuwa ni maelezo na ufafanuzi juu ya hadithi ya Ali bin Abi Talib, na hapa tunaingia hadithi nyingine mpya, nayo ni hadithi ya 55. Tuisome wote kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Safwan ibn Assal qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ya'muruna idha kunna safara alla nanzi'a khifafana thalathata ayyami wa layalihun illa min janabatin walakin min ghaitin wa bawlin wa nawmin. Akhrajahu an-Nasa'i wat-Tirmidhi wal-lafdhu lahu wa Ibn Khuzaimah wa sahahahu. Kutoka kwa Safwan bin Assal anasema alikuwa Mtume wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake, akituamrisha tunapokuwa safarini tusivue Hofu zetu masiku matatu na mchana tatu na usiku wake, isipokuwa tukipatwa na janaba tutatakiwa tuoge mwili mzima, na isipokuwa lakini kunako na haja kubwa au haja ndogo au kulala hatutakiwi kuzivua. Amefanya takhriji hadithi na Nasai na Tirmidhi na lafdhi ni yake, na Ibn Khuzaima wameisahihisha. Daraja ya hadithi hii ni sahihi. Faqad sahahahu Tirmidhi, ameisahihisha al-Imam Tirmidhi wa Ibn Khuzaima na Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban wa Tahawi. Wa naqala Tirmidhi an al-Bukhari annahu qala hadithun hasan. Tirmidhi amenukuu kutoka kwa Bukhari kwamba hadithi hii ni hasan. Laisa fi tawqiti shay'un asahhu minhu, hakuna katika tawqit hadithi sahihi kuliko hii. Waqala an-Nawawi innahu jaa bi asanidan sahih, hadithi hii imekuja na sanadi zake zote ni sahihi. Waqala Ibn Abd al-Hadi fi al-Muharrar rawahu Ahmad, amepokea Imam Ahmad nambari 17625 na Nasai na Ibn Majah hadithi 478, na ameipokea Ibn Khuzaima na Ibn Hibban juzu ya 4 nambari 100 na ukurasa 149. Hebu tupate kujua maneno mageni yanayopatikana katika hadithi hii. Safaran bifathi sini wa sukuni alfa akhiruhu ra, kwa fatha, kwa kuweka fatha sin na kuweka sakina katika harufu fa na ra. Jamu musafiran ni wingi wa musafir. Mithlu rakib wa rukab, mfano wa neno rakib mwenye kupanda na rukab na wingi wake. Wa sahibu wa suhab, na sahibu na suhab. Kana fi asli masdara, neno hili katika asili ilikuwa ni masdara. Fa amma musafiran fajamuhu musafirun, neno musafir wingi wake ni musafirun. Naza yuqalu nazaa yanzi'u naz'an min babi darb, qal'uhu ni kuzivua. Fanazu aljadhbu ni kuzitoa, walqal'u. Khifaf bikasri lkha, kwa kuweka kasra kha, fafa kisha ikafuatiwa na fa maftuha yenye fatha. Jamu khufi ni wingi wa neno khufi. Wal khufi ma yulbasu fi rijli min jildin raqiqin, na khufi ni kile kinachovaliwa mguuni kwa ngozi iliyo nyepesi au mfano wa hicho kitu. Janaba taqaddamati, imetangulia maana yake, wasayatu bayanuha, na itakuja maelezo yake. Atama fi babil ghusli, ambayo itakuja maelezo kamilifu katika mlango wa ghusli, kukoga, ambao maana yake kwa muhtasari ni kupatwa na jasho kubwa kwa kukutana mwanamume na mwanamke au kutokwa na manii. Insha Allah taala maelezo yake atakuja. Ghait asluhu almakanu almunkhafidh alwasi min alard. Ghait, asili ya hili neno maana yake ilikuwa linatumika kama vile ni sehemu iliyoinama au iliyo bonde ambalo ni liko pana. Fakana min arada an yatabarraza, ilikuwa mtu anapotaka kwenda haja kubwa yastatiru bihi min anin nadhirin, anaenda kule chini anajificha na macho ya watu. Wakathura istimaluhu hatta sumia alkharij min alinsan ghaidan, likatumika hilo neno mara nyingi mpaka ikanasibishwa kile kinachomtoka kuwa ni ghaid, min babil kinaya, kwa kufanya kinaya. Wajamuhu ghutun wa ghiyatun, wingi wa neno ghait ni ghutun wa ghiyatan. Baul bifathi fasukunun, kwa kuweka ba fatha kisha wau sakina. Sailun tafruzuhu alkilatan, ni kimiminika ambacho kinachuruzika au kinatolewa na figo. Fayajtamiu fil mathana, inajikusanya kwenye ufuko wa mkojo au kwenye kibofu. Hata tadfauhu ila alkharij, mpaka kikitoe nje. An tariqi almaslaka, kwa njia ya haja ndogo. Jamuhu abwal, wingi wake ni abwal. Wa taqaddama, maelezo yake tayari tumeshafafanua zaidi. Naum fatratu min alkhumud, ni kitambo fulani cha kama vile mtu Amezimia lakini sio kuzimia. Mashubatun binaqsi fil idrak wa shuur, ambako imeambatana na kupoteza fahamu na kutokuwa na hisia. Tatawakafu fiha liwadhaifi albadania, ambako huwa kunasimama kazi ya kiwiliwili baadhi ya sehemu. Wa fatratu rahatu tasaadu aljismi an ta'widhi ma faqadahu, ni kipindi ambacho huwa mwili unapumzika na pia mwili huwa unapata kile ambacho likikosa. Min taqati almukhtalifa, unapumzika kutokana na yale ambayo mwili ulipambana navyo, kama vile vitu vizito na kazi nyingi, khilal al-amal, wakati wa kufanya kazi. Sasa tupate fiqhi ya hadithi hii kwa haraka haraka. Jawazul masih ala al-khuffaini fi safar, inajuzu kupaka khufu mbili mtu akiwa safarini, kama kana fil hadar, kama inavyojuzu mtu akiwa hajasafiri. Bali alhaja ilaihi fi safari ashaddu, bali kupaka juu ya khufu mbili ukiwa safarini haja hiyo ni kubwa zaidi. Anna muddata almashi ala alkhufaini fi safari thalathata ayami wala bilayalihin, muda wa kupaka khufu mbili mtu akiwa safarini ni mchana tatu na usiku wake, kwa maana ni masaa 72. Wa annahu ba'da thalathata yajibu khal'ihima, na kwamba baada ya hayo masiku matatu ni wajibu kuzivua. Wa ghaslu ma tahtahuma min alqadamaini fil wudu, na kukosha vilivyopo chini yake kwa maana ya nyayo mbili kwa kutawadha. Anna almasha ala alkhufaini yakunu min alhadath alasghar, na kupaka juu ya khufu mbili ni kutokamana na hadathi ndogo na wala si kutokamana na hadathi kubwa. Fafihi yajibu khal'uhuma wa ghaslu ma tahtahuma, mtu akiwa na josho kubwa kama la janaba, la haidhi, la nifasi, anapaswa avue hofu mbili na kukosha sehemu yote ya mwili wake. Wa huwa hukmu mujma'un alayhi baina alulama, na hii ni hukumu ambayo wanawachuoni wote wamekubaliana na wala si masala ambayo wanawachuoni wamekhtalifiana. Naqdhu alwudu min alkharij min as-sabilain wa hamu albawl walghait, kwamba udhu unatenguka kwa kutokwa na moja ya vitu vinavyotoka katika njia mbili, iwe ni haja kubwa au haja ndogo. Naqdhu alwudu min an-nawm, na pia kulala kunatenguza udhu. Mithlu naum hiya naqdhu alwudu kullu ma azala al-aqla wa ghattahu, kila kinachofunika akili na kuiondosha akili kitakaa sehemu ya usingizi, kama vile kuzimia, kupoteza fahamu kwa kuchomwa sindano na kitu kama hicho, min ighmai wa banjin wa muskirin wa ghairiha, na kulewa na mfano wa vitu kama hivyo vinatenguza udhu. Umumu alhadith yufidu jawazu almashi ala alkhufain, hadithi yote kama ilivyo inatufidisha kwamba inajuzu kupaka khufu mbili, sawa kana salihan au makhruqan, iwe hizo khufu mbili ni salama hazijaharibika au zikawa zimechanika. Fa innal ghaliba ala khifafu sahaba radhiyallahu anhu, asilimia kubwa ya hofu za masahaba alla taslim min wujudi shuquqi wa khuruqi, zilikuwa hasisalimiki na kupata mashimo na kuchanika chanika. Kwa hiyo itafaa kuzipaka muda wa kuwa hata masahaba walikuwa wanaweza wakawa wanavaa hofu ambazo zimechanika kwa sababu hali zao zilikuwa zinajulikana. Wa hadha khilafu ma qayyadahu bihi ashabu al-imamain Shafi'i wa Ahmad. Hii kauli ni tofauti na yale ambao wamewekea masharti maimamu wawili, alimamu Shafi na Imamu Ahmad, min ishtirata adami al-kharqi wa au shaqi fi khufi, kuto kuweka, kwa kuweka sharti kwamba eti zinatakikana zisiwe zimechanika au zikiwe zina mianya. Wa huwa qawlu marjuhu wallahu alam. Hiyo ni kaulu marjuhu, lakini kauli yenye nguvu zaidi muda wa kuwa ni ziko katika hadhi ya kuitwa hofu, hata kama zikawa zina kasoro kidogo ya kuchanika, haiwi ni yenye kudhuru. La yajuzu almasu ala ma la yasturu mahallu alfard, haijuzu kupaka vile vinavyovaliwa ambavyo havistiri sehemu za wajibu kukosha. Kama ni hofu inatakikana ifunike mpaka fundo mbili, kama ni soksi nzito inatakiwa zifunike mpaka juu ya fundo mbili. Akhdha min musamma alkhufu indahum, kwa kuchukua kinachoitwa khufu kinakuwa na sifa gani. Jawazul mashu ala aljawrabaini wa nahwihima, inajuzu mtu kupaka juu ya soksi mbili na mfano wa soksi, mima lahu hukmu alkhufaini, katika vile vinavyovaliwa Kwenye miguu vyenye hukumu ya khufu mbili. Yasturu mahala alfard, ambavyo vinastiri sehemu ya faradhi kukoshwa. Walhajatu ila lubsihi, na kuwa vitu hivyo vina haja ya kuvaliwa. Walmashaqatu fi nazaihi, na kupatikana uzito katika kuvivua kila unapotaka kukosha. Min ayi shay'in yakunu aljawrab, vyovyote zitakavyotengenezwa kwa material yoyote ya soksi, ziwe kwa pamba kwa nini, hizo zote zinafaa. Min sufin, iwe zimetengenezwa kwa sufi au wubri, nyuzi za kawaida, au kutuni, pamba au ghairiha, au mfano wa material kama hayo. Qala fil Mughni wala yajuzu almashu ala alkhufi arraqiqi alladhi yasifu albashara, haifai kupaka juu ya hofu mbili ambazo ni nyepesi kiasi ambacho mtu akiangalia juu ya mguu, pamoja na kwamba umevaa hofu mbili au soksi mbili, anauona mguu wako au anaona rangi ya ngozi ya mwili wako. Lianao ghaira satir, kwa sababu imekosa sharti ya kustiri limahali alfard, sehemu ya faradhi. Faashbaha nali, zitapewa hukumu ya ndala mbili tu. Waqala an-Nawawi fi al-Majmu', al-Imam Nawawi pia amesema katika Majmu', wa haka ashabuna an Umar wa Ali radhiyallahu anhuma jawazu al-masih ala al-jawrab, wanawachuoni wetu wamenasibisha kauli imepokelewa kwa Umar na Ali kwamba walikuwa napaka juu ya soksi, wa in kana raqiqan, hata kama ni nyepesi. Wa haku an Abi Yusuf wa Muhammad wa Ishaqa wa Daud, na pia wamenasibisha kauli hiyo kwa Yusufu sahibai alimamu Abu Hanifa wa Muhammad na Ishaqa wa Rahawaihi wa Daud na wengineo katika wanawachuoni. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hukumu na fiqhi tunaoipata kuhusu kupaka juu ya hofu mbili. Hofu mbili unaweza ikawa ni hofu zenyewe zilizotengenezwa kwa matirio ya ngozi, au kitu kilichotengenezwa mfano wa hofu lakini kina matirio ya plastic, au kikawa na matirio ya pamba au sufi au chochote ambacho kinakuwa kinafunika, hakina wepesi wa kuto, na kiwe kimefunika sehemu ya kukosha ambayo ni ya lazima, ambayo ni kutoka katika ncha ya vidole mpaka juu ya kaabu mbili, fundo mbili za mguu. Ndugu mtazamaji, hiyo ilikuwa ni ahakamu za fiqhi tunazozipata kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hizo zilikuwa ni faida zake. Na hili tunatakiwa tulifahamu kwamba ni kitu ambacho kimekuja katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hakikuwepo katika umma zilizopita. Miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa tuviamini na tuvisadikishe ni kupaka juu ya hofu mbili. Kwa kufika hapa niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikualike tena katika kipindi kingine. Wa ila huna aqul subhanakallahumma bihamdika nastaghfirullah wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.